Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, amekupa tena siku nyingine mpya kwa ajili ya utukufu wake. Endelea kumpigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Naamini kwamba makofi yako yanatoka ndani ya moyo wako. Endelea kumpigia Bwana Yesu makofi. Kila kitu ni kwa habari ya moyo. Amen. Tunamshukuru Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa ajili ya uaminifu wake mkuu sana katika maisha yetu. Amen. Unaweza kukaa katika kiti chako. Roho Mtakatifu ni mwaminifu na naamini kwamba anaendesha ibada kwa ratiba zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi Neema namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kibali hiki ambacho sikustahili kabisa. Haleluya. Tunasimamia tu imani ya Baba. Lakini kusimama mbele ya watu na kufundisha is not a joke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatutia nguvu na kutuaminisha kwamba tunaweza kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumepewa somo mchana wa leo. Aliongea na mimi babangu wa kiroho akanambia kawaambie watoto wa Mungu kwamba the result of your faith is greater than the voice of people. Bwana Yesu asifiwe. The result of your faith is greater than the voice of people. Matokeo ya imani yako ni makuu kuliko sauti za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hawa watu ambao huwa tunaona kwamba ni kero, lakini lazima watu hao wawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imani ni kitu gani? Imani ni ile sehemu ya matendo, ni sehemu ya matendo ya kile ulichokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Unamwamini Mungu, ndio maana unakuja kanisani, unasali. Unamwamini Mungu, unasali nyumbani kwako. Unamwamini Jehovah Word, Mungu wa babako wa kiroho Nabii Sanga, na ndio maana unaendelea kumuita kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali nyingine hazibadiliki, lakini bado unaendelea kumuita. Unamwamini Mungu. Haleluya. Katika kuamini kwako lazima kuwepo na kelele. Sema kelele. Hawa wapiga kelele ni muhimu sana katika maisha yetu ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu pia wa kutambua umuhimu wa wapiga kelele. Haleluya. Kuna umuhimu wa kutambua, yani kuna umuhimu wa kutambua kwamba wale wapiga kelele ni wa umuhimu sana. Lakini pia kuna umuhimu wa kujua kwamba hatutakiwi kuzolewa na kelele zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu aliye na imani ambayo ni consistency, imani ambayo ni consistency, imani ya mwendelezo, no matter what happens into your life, haijalishi kitu gani kinatokea. Kwa mtu mwenye imani ya mwendelezo, lazima nyuma yake kuna kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima nyuma yake kuna kelele, kuna sauti za watu. Hawa watu ambao huwa ni kero sana kwenye masikio yetu, hawa wapiga kelele ni muhimu sana katika maisha yetu ya Kikristo. Kwa baba yetu wa kiroho akatuambia mchana wa leo ya kwamba waambie watoto wangu kwamba matokeo ya imani yao ni makuu zaidi kuliko hizo kelele ambazo wanazisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna shida kubwa sana kwa Wakristo katika kanisa la leo, kwa sababu tumezolewa na kelele. Tumezolewa na kelele, maana yake ni kwamba tumepoteza uelekeo kwa sababu ya kelele. Nimesema hapo mwanzo, kelele ni za muhimu sana katika maisha yetu ya Kikristo, kwa sababu kwa mtu ambaye ameamua kumfuata Yesu, panapokuwa na kelele, hizo kelele kama una ufahamu wa kiroho zitakusogeza kwa Mungu. Kwa kelele za namna gani? Zipo nyingi sana kelele. Kelele zipo nyingi sana. Inawezekana kelele za mume wako, kelele za mke wako, kelele za wanafunzi, kelele za jirani yako, kelele za mawifi wako, kelele za marafiki, kelele za kila namna. Na kuna kelele nyingine si maneno ya watu ya vinywa, bali ni kelele unaona kwa matendo. Unaona kabisa kwamba kuna unyanyapaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna unyanyapaa, kuna dharau, kuna kutemewa mate. Hawawezi tu kukwambia, lakini unaweza kuona kelele kwa njia ya matendo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kelele nyingi za watu waliookoka pia ni kelele za adui kwenye masikio yetu ya rohoni. Adui ni mhubiri mzuri sana. Baba anatuambia mchana wa leo ya kwamba matokeo ya imani yako, nimesema imani is the practical part of what you believe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pale katika Yakobo anasema kwamba wewe unamwamini Mungu ni sawa kabisa. Unalijua neno ni sawa kabisa. Unajua maandiko ni sawa kabisa. Unajua Nabii Sanga ni mtumishi wa Mungu ni sawa kabisa.
Unaelewa kitabu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni sawa kabisa. Akasema mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wewe mwanadamu usiye kitu. Maana yake ni kwamba imani yako inakusaidia nini bila matendo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo hayamtii Mungu. Maana yake ni kwamba ndani ya imani kuna kitu kinaitwa utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siwezi kumtii mtu ambaye simwamini. Maana yake ni kwamba imani yangu inatimilika kwa ile sehemu ya matendo ya kile ninachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sehemu ya matendo ya kile ninachokiamini, lile neno ambalo liko ndani yangu, ninaamini kweli na Mungu amesema hivi, naamini Biblia inasema hivi, naamini brochure inasema hivi, lakini sehemu yangu ya matendo iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaziona kelele pale unapokuwa na matendo. Kwa sababu kama ni mama unaamini kwa mtumishi wa Mungu fulani kwamba kuna Mungu wa kweli pale, kila unapojiandaa kwenda kanisani na kuwa shida kwa mume, kila unapojiandaa kwenda kanisani na kuwa shida kwa mume, kwa sababu tu umechukua hatua ya kufanya nini? Ya kwenda kanisani na kumtafuta Mungu, panakuwa na kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anaruhusu zile kelele ili kutaka kujua kwamba je, kweli unamaanisha unachokifanya? Unaamini kwamba mimi ni Mungu, ni baba yako? Unaamini kwamba Mungu mimi ninaweza? Anaruhusu zile kelele ili kupima kwamba unamaanisha unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ni kwamba katika kuamini naweza kuamini, lakini kama sina matendo, maana yake ni kwamba simaanishi kwenye kile ambacho nakiamini kiko ndani yangu, lakini hakina matendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kelele zinakuwa nyingi sana kwenye matendo. Lakini unaweza kujaribu kwamba naamua namfuatilia Nabii Sanga kwenye YouTube. Naamua namfuatilia Nabii Sanga kwenye Instagram. Naamua namfuatilia Nabii Sanga kwenye Facebook, lakini sintokwenda kanisani kwa sababu tu naogopa huyu baba kuna siku atanichinja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kelele tu zake nimeamua kukaa nyumbani. Lakini kama unaamini ya kwamba nitakwenda, nitamtii baba huyu, nitakaa kwenye sehemu yangu kama mke, nitafanya kila kitu kwa upendo kwa sababu nampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa habari ya imani yangu kwa Jehova Word, nitahakikisha na kwenda kanisani kwa sababu najua yule ninayemwendea atanitetea. Wakasema wakina Meshaki, wakasema mfalme, hata kama unasema kwamba tutatupwa kwenye moto, lakini hata kama tukifa, ukitupa kwenye moto basi huyo atatuokoa. Na ndani yao ilikuwa hii kwamba hata kama asipotuokoa basi na tufe, lakini tutakwenda mbinguni kwa sababu tunamwamini. Kelele. Naamini walikuwa watu, walikuwepo tu watu wakisema ebu pigeni magoti tu. Ebu pigeni magoti. Serikali itawaelewaje? Ebu pigeni magoti, alafu mkitoka hapo mnakwenda kuomba toba na rehema. It was a test to them. Na Mungu aliwatumia wale kuongea na sisi siku ya leo. Lazima palikuwa na kelele. Kelele zilikuwepo tu lazima. Kwamba hii ni serikali, unajua hii ni serikali, unajua hii ni serikali. Alafu wale walikuwa na vyeo vya juu katika ile kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini palikuwa na kelele kwamba mtapoteza nafasi zenu. Je, wewe ni waziri, utaondolewa kwenye nafasi yako. Piga magoti tu, Mungu ni Mungu wa rehema. Ndio maisha wa Kristo tunaoishi saa hii. Kwa sababu ya kelele. Wewe ni mhasibu pale kazini, kwa sababu ya kulinda kibarua uko tayari kumwangusha Mungu wako kwa sababu ya kulinda kibarua. Ni mhasibu pale kazini. Bosi anasema kuna watu wanafika pale wanasema bwana hii saini hiki kitu, na unajua kabisa hiki si sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumejificha kwenye toba, rehema na utakaso wa damu ya Yesu Kristo, lakini kwa masuala in practical hatujasimama sawa sawa. Uko tayari kumwangusha Mungu katika sehemu yako ya kazi? Uko tayari? Na maana yake ni kwamba Mungu anakupima. Je, umesimama kwenye haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Umesimamia kwenye haki, unalinda kibarua, unasema mimi ninapofanya kazi Nalipwa labda milioni 5, milioni 7 kwa mwezi. Nitapata wapi kazi kama hii? Unasaini kitu ambacho unajua kabisa hichi si sahihi, ni haramu. Na ndani yako una Jehovah Word. Ukija kanisani unasema Jehovah Word is might to save. Where is your faith? Kelele. Wafanyakazi wenzako wanasema kwamba yule mhasibu ni mnoko sana. Wanatafuta namna ya kukuondoa na habari hizo unazo. Kelele. God is testing you. Tuna mashaka na Mungu tunayemwamini, na ndio maana hatusimami. We are not consistent in what we believe. Tunalinda vibarua. Hauko tayari kuaibika. Hauko tayari kusimama kwamba this is not right. This is not right. I cannot sign it. Na kama kuniondoa niondoe kazini, lakini hii sisikii amani nao ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya imani yako ni makuu kuliko kelele za watu. Wakristo wako wapi makazini sasa? Wakristo wako wapi? Je, wewe ni Mkristo kazini kwako? Je, wewe ni Mkristo shuleni kwako? Umeishika imani sawa sawa? Haleluya. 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 Kelele. Ni kweli kelele zinamsaidia Mkristo, lakini huwa tunazolewa na zile kelele na tunashindwa kusimama kwenye imani. Tunakuwa dormant kwa sababu tumeshindwa kusimama kutukaa kwenye nafasi zetu kama Wakristo. Yako wapi matokeo ya imani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Yako wapi matokeo ya imani yako? Mwangalie Ibrahim. Tena alipomchukua Isaka, aliposikia ile sauti, akaamua moyoni mwake, akasema ninatii, sina mjadala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaona kwamba nikimwambia huyu mama kitakachozuka hapo ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaondoka kimya kimya tu. Akaondoka kimya kimya tu. Angalia matokeo ya tendo alilofanya Ibrahim kwenye maisha yako siku ya leo. Kwa alihesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu tu ya kuamini kulikokuwa na matendo ndani yake. Alikuwa na imani, ameshikilia imani yake kwa sababu alimjua Mungu aliyekuwa na mwabudu. Alikuwa na uhakika na Mungu aliyekuwa na mwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhika imani unaaminika mbele za Mungu. Unapompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima utapita mahali ambapo Kristo anataka kucheki, je, ni unamaanisha ulichokiamua? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamaanisha ulichokiamua? Unamaanisha ulichokiamua? We are shaking, tunatikisika sana sana sana. Unamaanisha ulichokiamua? Kelele. Mwangalie Hana. Kelele, kelele za Penina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kelele za Penina. Lakini hatua za hakusita kwenda kwa Eli kila siku. Kelele za Penina, kelele. Matokeo ya watu walioamini, ukisoma Biblia yako, matokeo yalikuwa ni makuu sana. Sema makuu sana. Where is your faith? Where is your faith? Kelele. Na unaposali kanisa kama hili, kelele zitakuwa nyingi sana. Haleluya. Ukiangalia maisha ya mtu, maisha ya mtu yanasema kuhusiana na imani alionayo. Maisha ya mtu. Ukiangalia pale Kibaha, kila siku, kila siku, kama hayuko anayegonga nyundo, basi kuna mtu anayeweka tofali. Kama hakuna anayeweka tofali, basi kuna mtu anayeweka bati. Kama hakuna anayeweka bati, basi kuna mwingine anajenga msingi. Kama hakuna anayejenga msingi, kuna mwingine anapaka rangi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna mweka rangi, kuna mtu anaweka dirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia maisha ya mtu yanaweza kukuambia imani alionayo. Kote manunguniko tu yanatupa taswira ya kiwango cha imani ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kwenye imani. Kaa kwenye imani. Kaa kwenye imani bila kutikisika. Endelea kutembea kwenye kile unachokiamini. Endelea kuabudu kile unachokiamini. Mungu anafanya makuu kwenye kile unachokiamini. Imani yako umeiweka wapi? Mimi nimeamua hivi, mimi nina imani ya hivi. Ninaamini hivi. Nitashikilia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimeamini na nimeamua kwamba nitamwabudu Jehova Wedi na mke wangu atanifuata kwenye kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu unaomba kwa sababu umeamini, na ukishaamini unaacha hivyo. Unaamini Mungu atamleta hapa. Sihitaji kutumia nguvu yangu kubwa. Mungu atamleta mke wangu hapa. Mungu atamleta mume wangu hapa. Shika hicho ulichokiamini na utaona matokeo makubwa sana. Mwangalie Nuhu. Zilikuwa kelele nyingi sana. Alipiga kelele Nuhu. Oh, you are crazy. Oh, you are crazy. Oh, you are crazy. Oh, you are crazy. Nuhu alienda kujenga safina kwa sababu kuna sauti ilikuwa inamuelekeza, weka vipimo hivi hapa, weka kipimo hiki hapa, weka kipimo hiki hapa. Wapita njia wanasema you are crazy. Hivi mtu amechanganyikiwa. Wapita njia wanaona huyu mtu amechanganyikiwa. Anasikiliza sauti inaendelea kwa weka vipimo hapa, weka futi 300 hapa, weka dirisha pale. Sauti inaendelea kumwelekeza. Safina inaendelea kujengwa wakati watu wakiendelea kupita pale nje ya safina mpaka inakamilika. Mpaka Nuhu anaingia ndani ya safina, bado watu walikuwa na moku, wanasema huyu amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa imani ya Nuhu dunia nzima iliangamia, lakini Nuhu na nyumba yake walipata kibali mbele za Mungu. Huko hapa, huko mama, familia yako wanategemea imani yako. Tambua nafasi uliosimama. Tambua mahali uliposimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakutegemea wewe. Kwa unatakiwa kuwa serious na uliposimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu walimtii Mungu kwenye Biblia wakasababisha wokovu kwenye familia zao, hata wengine wakasababisha wokovu kwa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Dario pamoja na miungu yake, lakini alifika mwisho akatangaza akasema, na saini hichi ninachokisaini kuanzia sasa, ya kwamba watu watetemeke na kuabudu mbele ya Mungu ambaye Daniel anamwabudu. Ni kwa sababu mtu mmoja tu alisimama, dunia nzima ikatambua kuna Mungu aliye hai duniani, kuna Mungu anayeokoa. Mfalme akasema, sijawahi kuona Mungu anayeokoa namna hii. Ni kwa sababu mmoja alisimama. Nikutie moyo mtoto wa Mungu uliyekaa mahali hapo, kuna jambo kubwa linatokea kwa sababu ya imani yako. The problem is we are shaking. Tatizo ni kwamba tunatetemeka na kuhangaika hangaika na shughuli nyingi. Can you please, hebu tulia hapo ulipo, alafu amua moja tu, ni mimi na Jehova Word tu peke yake, na kuhakikisha utapata matokeo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Biblia hii inakushinda kuelewa, kama this book you cannot understand it well, hebu anza kufuatilia maisha ya babako wa kiroho Nabii Sanga. Hii ni Biblia tosha tu, inajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuwa akishuhudia kwa habari ya wazazi wake. Nikikumbuka hicho kila siku nasema my family will follow me. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuwa akishuhudia kwa habari ya ndugu zake kila siku. Amekuwa akishuhudia wakati mbalimbali kwa habari ya maisha yake. Na nikifika hapo naamini, najua hata kama kuna mtu mzinzi kiasi gani katika familia yetu, huyo atamrudia Jehovah Word. Kwa sababu nimesimama, baba yetu wa kiroho alisimama kwa Mungu Jehovah Word, the same God we worship. Kwa maisha yake ni Biblia tosha. Kama Biblia hii inakuwa ni ngumu sana kuelewa, anza tu kuangalia maisha ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Na kama hujafika pale shamba, hebu omba kibali uwe unafika tu pale. Usiseme mimi nakwenda kwa ajili ya kuomba, kwa ajili Mungu atatatua matatizo yangu. Hapana. Nenda tu kwa ajili ya kufanya hatua na kuangalia angalia. Alafu ndani ya moyo wako hebu jiulize maisha yako yanakwenda kwendaje. Haleluya. Haleluya. Tunakaa naye. Tunaona hatua zake. Tunaona utulivu wake. But things are moving. Maisha yake ni Biblia tosha. Kama ni mtumishi uko mahali hapa, penda kupata kibali ufike pale shamba. Alafu penda kuuliza swali moja tu fupi ya kwamba baba, naomba unieleweshe kwamba mambo yanakwendaje bila michango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanakwendaje bila michango? Kikajifunze the operation of the Holy Spirit, utaelewa kwamba kanisa ni la Roho Mtakatifu na bila Roho Mtakatifu hakuna kanisa. Aliyekuita, nilisema Jumapili ile, aliyekuita ndiye mwenye kufanya kazi. Aliyekuita kwenye nyumba yako ndiye anaoperate kwenye nyumba yako. Put your faith there, stay in your faith. Aliyekuita Anakuambia, you see this to your father, you see this to your father, because I am Jehovah Word. I am inside this ministry. I operate in this ministry. This me, Jehovah Word, I'm the same God who operates in your family. I am there in your family. Usiongozwe na macho yako. Don't be led by your eyes. Please. Be consistent in your faith. Be consistent in your faith. Yako matokeo makubwa sana katika imani yako. Haijalishi unapita moto kiasi gani, kilichofanya dhahabu hii kuwa dhahabu inaong'aa namna hiyo ndicho kitakachokufanya kuona matokeo makubwa. Hauwezi kuona matokeo makubwa without being faithful and consistent in your faith. Hauwezi kuona matokeo makubwa. Watu wanahangaika sana. Christians, stay where you are. Tukuelewe basi uko upande gani? Uko upande wa kulia au upande wa kushoto? Lazima watu wakikuona wakuelewe kwamba huyu ni wa upande huu. Tunahangaika sana. Stay there. Stay there. I love this woman so much. Nampenda yule mama. Na wakati ule labda ningekuwepo si ningekuwaje? Nampenda sana imani ya yule mama aliyekuwa anatokwa na damu. Aliamua tu ndani ya moyo wake. It's all about faith. Ilikuwa ni siri yake tu, wala kufungua kinywa chake kumwambia mtu yoyote. Aliamini katika kile alichokiamini, na Mungu alifanya katika kile alichokiamini. Moyo wako unasemaje? As I am talking right now, moyo wako unakuambiaje? Do you believe in Jehovah Word? Nimesema kama Biblia inakuwa ni ngumu, na wakati mwingine hata kuelewa brochure inakuwa ni ngumu, nenda kafanye tour pale Kibaha, my dear. Kafanye tour pale Kibaha. Even me every day I look into the life of my father. Na huwa napitia pitia sana na vichari vichari sana kwa habari ya shuhuda anazotupa kila wakati. Nasema kama daddy maisha yake mbona yanafanana na ya kwangu. Huyu Jehovah Word sio mchoyo, wala sio mbaguzi, wala sio mwanadamu akasema uongo. He is operating in my family. Where are you now? Uko POG au uko kanisa gani? Inawezekana uko POG kimwili, lakini moyo wako uko somewhere else. Stay there in your faith. Kuna matokeo makubwa sana kuliko kelele unazozisikia. Hallelujah. Napenda kuongea sana kwa habari ya wanawake because I know what we are passing through. Stay there. You are a woman, you are sitting down there. Stay there. Bwana Yesu asifiwe sana. Stay there. Kuna kitu Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Ni kwa sababu tu tunakosea sana, tunachukua mtizamo wa jamii, tunaweka ndani ya mioyo yetu, tunakosea sana. Tunasahau kwamba tuliwekwa, sisi ni wa kwanza kuongea habari za ufufuo. Wa kwanza. Wa kwanza. Ni wa kwanza kuwapelekea wanaume injili, ni wa kwanza. Mungu alitubebesha wokovu. Ya sauti ya kwanza kwenda kuhubiri ya kwamba Kristo amefufuka na afufuke mioyoni mwetu siku ya leo, ilikuwa ni sauti ya kina Mariam. Kuna kitu ndani yako, you don't understand yourself. That is why you are crying every day. Hallelujah. Women, understand who you are. Ukicheki takwimu za kanisa, wanawake wana asilimia kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu amemweka mwanamke anaweza kulitia jina la Yesu bila kuchoka. Hawezi kukata tamaa. Kuna kitu Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Hebu fikiria kwa logic ndogo tu. Kama kwa tumbo lako watu wanaongezeka duniani, na kwa roho yako na kwa imani yako watu wanaongezeka kiimani, watu wanabadilika kiimani. Kama kwa tumbo lako walizaliwa wanaume, wakazaliwa wanawake, kwa maombi yako na sauti yako mbele za Mungu taifa hili linabadilika. Haleluya! Haleluya! Pale ulipofufuka kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, something is inside you. Mungu alikuwa anamaanisha akawaamsha wale kina mama asubuhi, Jumapili asubuhi asubuhi, na manukato yao asubuhi asubuhi asubuhi. Hata Hata wale ambao walitangaziwa na Yesu Kristo, wale thenashara ya kwamba atafufuka siku ya tatu, atafufuka, they were just sleeping. Ndivyo ambavyo baadhi yetu waume zetu wamelala nyumbani. Peleka injili usichoke, peleka injili usichoke, piga magoti usichoke. Ipo siku ataamka. Wale wanawake walioamshwa kina Petro, ndio Petro na huyo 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 aliyesema kwamba nitakwenda na wewe mpaka kaburini, alikuja kushtuliwa na Mariamu asubuhi, akaambiwa Yesu Kristo amefufuka. Alishasahau tayari. Hallelujah. You have something inside you, you woman. Can you please wake up? I have that faith. You can change your kids. Mungu anakusubiri tu. You can change your husband. Mungu anakusubiri tu. Just stand. Be consistent in your faith. Your strong faith has great results. Hallelujah. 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 Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. If you are a woman, you are here, mpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. You are carrying people at your back. Umebeba watu kwenye mgongo wako, you don't know. That is why you are crying. Umebeba watu kwenye mgongo wako. Na Jehova wewe anaona kama umebeba watu. Lakini unapoenda mbele za Mungu, machozi yako yakiwa ni machozi ya imani, these people will be saved. Mmoja baada ya mwingine. These people will change. Mmoja baada ya mwingine. Na matokeo ya imani yako ni makubwa. Kumbuke Daniel. Ndani ya moyo wake alijua, nimelibeba taifa hili. The only way to preach the gospel of God whom I believe is just to be consistent to what I have decided. Tuwe niwe tu na msimamo kwenye imani yangu. I will serve this nation. Kwa sababu watu wote wanapiga magoti na kusujudu mbele ya Mungu ambaye mfalme anamwabudu, mbele ya Mungu ndama. Lakini mimi nitasimama kwa ajili ya taifa hili. Na taifa zangu zikienea, a lot of people will turn into the true God. Alisimama. Kwa alikuwa kwenye position ya siasa, lakini alijua kabisa ya kwamba nipo kwenye position ya siasa, but spiritually I am the one who is supposed to make these people, this nation, to believe that there's a true God. Akasimama kwenye nafasi yake. Where is your faith? Pale unapofanya kazi, tunamficha sana Kristo, tunaficha ficha, tunamficha Kristo. Tumepita makazini, tunajua tunasaini sana vocha na tunasaini sana fedha ambazo hatuzifanyi kazi. We are among them. Kwa hata kumwambia habari za mtu, habari za Yesu Kristo, lazima usitasite, kwa sababu kwenye mkondo wa mambo fulani ya fedha mko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna baadhi ya maomba, kuna baadhi ya maneno tunasoma kwenye Bible, lakini sio level yetu. Including me. Sio level yetu. Unasema Daniel alisimama akatupwa kwenye tundu la simba. Mungu alimtetea kwa sababu alisimama kwenye nafasi. Lakini je, maisha yangu ya binafsi, huko ninakokaa, kule kazini, kwa majirani yangu, watu wanamuona Jehova hadi kwa kiwango gani? Maisha yetu si halisi. Lakini kumbuka neno moja, matokeo ya imani yako ni makuu sana kuliko kelele. Unaogopa kupigiwa kelele. Oh, kwamba mlokole, oh, kwamba mlokole, oh, kwamba mlokole. Unaogopa kupigiwa kelele. Simama kwa imani ambayo unayo kwa Mungu wako. Haleluya. Walitushinda wale mataifa waliokuwa wakimwabudu Baali, walitushinda. Walikuwa wakimwamini Baali. Ikawa ni zamu yao, wakadiriki hata kujichanja kwa viwembe. Haleluya. Wakajichanja kwa viwembe. Mbona Mungu tunamuita haitiki? Mbona Mungu tunamuita hashuki? Wakajichanja na kujichanja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndio imani walikuwa nayo kwa Mungu wao. Walikuwa tayari kuangamia kwa sababu ya Mungu wao. Angalia maisha yako ya Kikristo. Vitu vikubwa haviwezi kuja bila imani. Vitu vikubwa haviwezi kuja bila imani. Haleluya. Vitu vikubwa haviwezi kuja bila imani. Imani yako ni nusu nusu.
Cheki maisha yako sawa sawa. Ni mtu wa kunungunika, ni mtu wa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile practical part of what you believe, kuna being ndani yake, kuna kinachozaliwa ndani yake. Ili hiki ambacho ninaongea kifanyike kuwa kitu hai, kinatakiwa ukiweke kwenye matendo. Haleluya. Kwa katika matendo kuna kitu kinazaliwa. Na ndio maana Mungu akashuka kutoka juu, akaona kwamba huyu mwanadamu ni mfinyange kwa mikono. Angekuwa na uwezo wa kusema mwanadamu atokee na akatokea. Na baada ya kufinyanga akapulizia pumzi yake. Maana yake akapulizia uumbaji ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapoweka uumbaji ndani yako. Maana yake ni nini? Kuna uumbaji ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtoto wa Kristo upo uumbaji ndani yako, lazima ujielewe hili. Yako matokeo makubwa sana kuliko kelele unazosikia. Kuna wengine wamekata tamaa kuja kanisani, wamekata tamaa na Jehovah Word. Tumekaa hapa lakini tumekata tamaa. Tunaona vitu haviendi. Hebu endelea kumfuata huyu Jehovah Word. Hebu endelea kutembea kwenda mbele. Hebu endelea kutembea kwenda mbele. Hebu endelea kutembea kwenda mbele. Don't give up. Hallelujah. Don't give up. Hebu soma Biblia katika kile kitabu cha waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo mlango wa 2. Kwa muda wako utasoma kuanzia 14 mpaka 23 kwa muda wako. Lakini sisi tutasoma mstari wa 14 na 17.
Kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 na mstari wa 17. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Mstari wa 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa
Imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. It means kwamba you remain dormant. I remain dormant. Ninaamini lakini sipo tayari kuonyesha imani yangu na kukaa kwenye imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kelele. Wengine wanasali POG kwa kujificha. Mchungaji wangu akinisikia tu nasali pale. Watu wakiona tu nasali pale. Watu wakiona tu nasali pale. Unaamini hapa kuna Mungu wa kweli, lakini pia kwa sababu sina msimamo. Sina msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba kuna njia, hapa kuna njia. Hapa kuna njia, hapa kuna njia. Pamoja na kwamba napoendelea kutembea, hapa kuna njia, natembea kuna vikwazo njiani, hapa kuna njia. Sauti yangu ndani ya moyo wangu lazima niwe na hiyo imani kwamba hapa kuna njia, naendelea kupiga hatua. Hapa kuna njia, natukana matusi. Hapa kuna njia, wananipa talaka. Hapa kuna njia. Kama ni talaka, unipe talaka. Sijafanya dhambi ya namna yoyote, sijakuvunjia heshima ya namna yoyote, nipe hiyo talaka. Lakini hapa kuna njia. Hapa kuna njia. Hapa kuna njia. Wako wataninyanyasa. Hapa kuna njia. Kuna shida kwenye biashara. Hapa kuna njia. Hapa kuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikienda kwa babangu akiona ananiambia hapa kuna njia, ndio. Wewe unaona miiba lakini kuna njia. Na hiyo miiba ndio kelele za watu. Unasema unatafuta mtoto miaka yote, mbona umeenda kwa Nabii Sanga miaka yote hujapata mtoto? Lakini unasema hapa kuna njia. Ipo njia, yuko mtoto, yuko mtoto, yuko mtoto, yuko mtoto. Ndicho alichokuwa akisema Hana ndani yake. Kuna mtoto, kwa nini niendelee kwenda kwa Eli? Kuna mtoto, kuna mtoto, kuna mtoto. Zile kelele ziliendelea kumsogeza Hana kwa Eli. Zile kelele ya kila siku. Mungu alikuangalia nyendo za Hana kila siku. Kila siku. Wapo waliosikia sauti ya Yesu Kristo alipoambiwa kina Petro, nendeni mkashushe nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa wale watu kuonana na Yesu Kristo. Unaweza kuona Petro alianzia mbali sana, kuna kitu kilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hatujapata kitu usiku kucha, lakini hebu tukajaribu. Huyu mtu hatuwezi kuonana naye, hebu tukajaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukashushe nyavu. Walikuwepo wengine kwenye ile ya behewa, kwenye lile jahazi. Walikuwepo majirani walikuwa wanasikia ile sauti. Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo kuna sauti nyingine ikamwambia Petro, lakini wewe usiku kucha haujapata kitu. Lakini yeye akasema a. Unajua kuna vitu viwili ndani ya mtu. Kuna sauti mbili ndani ya mtu. Kuna sauti ambayo ni ya Roho Mtakatifu na kuna sauti ya adui. Ndio maana mwanadamu hawezi kujiongoza mwenyewe. Sauti ya adui ni kubwa sana na huwa ni kelele kila saa. God is not talkative kila wakati. Kuna ile sauti ndogo ambayo ndani yake imebeba solution ya kitu ambacho unakitilia shaka. Unaposikia ile sauti kubwa ya mashaka, ndio ile sauti ambayo Petro aliamua, alisikia, alafu akaamua kuitonja kwenye kinywa chake ya kwamba lakini tumekesha mchana kutwa. Sauti nyingine ikamwambia, hebu jaribu, you don't know this person, hebu nenda. Huelewi mazingira, lakini hebu nenda, kwa sababu umesema nitakwenda kushusha nyavu. Haleluya. Ndio sauti zinazotutesa saa hii. Kuna sauti inakwambia mume wako ni muuni sana, hawezi kubadilika. My dear, sikiliza ile sauti nyingine ya upole sana. Unapokaa unatulia namna hii, unasema let me go there. Sauti inakwambia hebu hama, nenda kule, hebu nenda kule kule kule. Sauti za radio, sauti za TV, unafungulia channel hii, channel hii, channel hii, zote ni sauti. Hebu nenda kule, hebu nenda kule. Kule kuna watu wanafufuka, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Sauti ya Roho Mtakatifu hauwezi kuisikia mpaka uwe umetulia. Hawezi kukuacha hivi hivi, atakunongoneza tu. Namna ambavyo Kristo alikuwa amezungukwa na uwepo usiokuwa wa kawaida, that uwepo ilimwaffect Petro, akaenda kutii tu, kwa sababu Kristo alikuwa na haja na nafsi ya Petro kuja kufua watu baadaye. Kwa lazima ule ushuhuda, ile muujiza itokee ili kwamba Petro aweze kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa mazingira yale yalikuwa ni magumu sana. Akasema kwa sababu umesema, ngoja tukashushe nyavu. Wewe sio jirani yetu, wewe sio mmoja wetu. Wote tumekata tamaa, wote tumechoka, wote tumeteseka, wote tumekesha usiku mzima, pamoja na kwamba tunalevya usingizi, lakini ngoja tukashushe nyavu. Kwa sababu umesema. Who said so? Aliyekuwa amesema ni nani? Aliyekuwa amesema ni Kristo. Je, Mungu unayemwabudu chini ya baba yetu akiona Bisanga ni Mungu wa kweli ama si Mungu wa kweli? Ni muumba mbingu na nchi ama si Mungu wa mbingu na nchi? Inategemea unayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na unayemwamini. Be consistent in your faith. Matokeo ya imani yako ni makubwa kuliko kelele zinazokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya imani yako ni makubwa sana kuliko kelele zinazokuzunguka. Ni mwanafunzi uko hapa, unaona shida kwenye masomo yako. Usijali kelele za wanafunzi, usijali kelele za walimu, usijali matukano. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijali migogoro ya kila namna. Hebu mwangalie Kristo. Yako matokeo makubwa sana, alafu kuna nguvu ya kuumba ndani yako. Unapokaa pale, unaendelea kumkiri Kristo, unaendelea kumwamini Kristo, hawezi kukuangusha. Mbona mume wako, mbona mke wako unamwamini? Mbona unamwamini mke wako, unamwamini mume wako, unampa mwili wako? Na akienda nje ya maadili kwenye ndoa, unatamani kufa. Kwa sababu umemwamini. Na si kumwamini tu, umeweka ndani ya moyo. That is why you feel like your heart want to burst. Imani yako kwa Mungu iko wapi? Endelea kumshikilia. Na hii inatangaza kwa aliyeonja kuabudu mahali hapa, endelea kumshikilia Jehovah Word. Najua ninachokisema. He will never fail you. Usiangalie hali yako ya kawaida inayoendelea. Usiangalie machozi yako. Endelea, be consistent, be there. Be there. Be there. Usikate tamaa. Be there. Hold your faith. Jambo moja tu ambalo huwa linanitia moyo sana kwamba Mungu anayemwabudu ni wa kweli, ndio. Ni muumba mbingu na nchi, ndio. Ndiye aliyeniita, ndio. Hawezi kuniangusha. Haleluya. Haleluya. Unaweza kusimama pale ulipo. Simama pale ulipo. Wengine maombi yako ni machozi ya uchungu kila siku.
Hata kama bado hujamjua Jehova Wedi, kwa kupapasa, endelea kupapasa tu. Endelea kupapasa tu. Endelea kupapasa tu. Bartimayo alikuwa akifanya namna hii. Aliuliza kwa sababu kinywa chake hakikuwa bubu. Aliuliza maneno moja tu, ni nani anapita? Nani anapita? Akaambiwa Yesu. Akauliza tena nani anapita? Alikuwa anataka kupata assurance ya yule anayepita, ambaye alikuwa akisikia habari zake pamoja na upofu wake, lakini masikio yake alisikia kwa habari ya matendo makuu ya Yesu Kristo. Aliendelea kupapasa, nani anapita? Alipopata assurance aliendelea kusonga mbele. Haleluya. Alipoendelea kusonga mbele, kelele, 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 usimsumbue mwalimu, usimsumbue mwalimu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu, usimsumbue mwalimu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya. Alipaza sauti bila kuchoka. Endelea kupaza sauti yako mama, usikate tamaa. Endelea kupaza sauti yako baba, usikate tamaa. Endelea kupaza sauti yako. God is good. Tunamheshimu Mungu, tunamwabudu Mungu aliye hai. God is good all the time. Mungu ni mwema na mwaminifu. Endelea kupaza sauti yako. Haijalishi hali yako ikoje. Endelea kupaza sauti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaweza kuomba kimya kimya kama Hana, endelea kuomba kimya kimya kama Hana. Kama una uwezo wa kupiga kelele, piga kelele mbele za Mungu, ili mradi maombi yako yatoke ndani ya moyo wako. Sikiliza kelele kwa sikio lako, lakini matendo yako, matendo yako, matendo yako, matendo yako, kelele zinapiga kelele, lakini matendo yako, just go forward. Endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Lakini huyu hawezi kuniangusha, hawezi kuniangusha, hawezi kuniangusha, hawezi kuniangusha, hawezi kuniangusha. Duka linaendelea kuterereka, hata duka nitafunga, duka limefanya nini? Hawezi kuniangusha. Jehova Wede hawezi kuniangusha. Hata hichi ana maana yake, amekiruhusu hichi ana maana yake. Endelea mbele, endelea kupiga hatua, kelele zitazidi. Mwangalie nyoka wa shaba. Anasema hata waliokuwa wameumwa na nyoka pamoja na maumivu yao, walipomwangalia walipona. Macho yako wewe msalabani peke yake, kuna matokeo makuu. Kuna matokeo makuu. Kuna matokeo makuu sana. Macho yako endelee kuangalia msalabani. Macho yako endelee kuangalia msalabani. Kuwa kama mtu somebody who is crazy. You are crazy. Yes, I'm crazy. Hallelujah. Umepungukiwa? Yes, nimepungukiwa. Lakini bado hatua zangu zinaenda mbele. Hauna akili? Ndio, hasina akili. Lakini hatua zangu zitaendelea kuwa mbele. Kwa matendo yangu mema, wengine watamfuata Mungu nayemfuata tu. Wengine watafuata nyuma yangu. Sitaki kukata tamaa. Jehovah Wade is my God. Jehovah Wade is my father. I will continue to follow this God. Hallelujah. Usiangalie unachokipitia. Usiangalie unachokipitia. Matokeo yake ni makubwa mno. Kuna wakati baba yetu wa kiroho alisema, akasema kwamba greater challenge, great results. Changamoto inapokuwa kubwa ndio matokeo yanakuwa kubwa. Akasema, akaenda mbele akasema, ukiona machozi yako ni mengi sana ya uchungu, maana yake ni kwamba furaha ni kuu sana kule mbele. Na anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Mke wako anaweza kuambia nakupenda leo, kesho akakuangusha. Mume wako anakuambia kwamba nakupenda leo, kesho anakuangusha. Lakini baba yetu ni mwaminifu katika uaminifu wake. Matokeo ya imani yako ni makuu mno. Ni makuu mno. Ukiangalia maisha ya babu yetu wa kiroho Nabii TB Joshua, angalia dunia inapomjua Yesu sasa hivi. Angalia kizazi kilichozaliwa chini ya babu yetu wa kiroho Nabii TB Joshua. Tazama namna ambavyo they do great things. Angalia kile kizazi kilichozalishwa chini ya yule baba wa kiroho. Just look at it. Unajua kama uelewi Biblia, wakati wengi sana ni ngumu kuelewa Biblia kwa kuelewa, kwa sababu tuna mambo mengi yanaendelea huku, mambo ya fedha yanaendelea huku, mambo wasiwasi, kesho nitakula nini? Na unafikiria kwa habari ya kesho, unataka kumwamini Mungu, lakini unafikiria kwa habari ya kesho. Unafikiria leo nimekosa nauli ya kuja kanisani, kesho nitakula nini? Mambo hayo they affect a lot of Christians. Akasema mahali baba yetu wa kiroho akasema Mungu anaweza kaprovide vitu vingi kwako leo, kesho akaviondoa. To check your faith.
Anatafuta mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hayo ndio maisha ya Mkristo. Endelea kukaa kwenye imani yako. Usihangaike madhehebu. Nani anajua madhehebu? Mungu hajui madhehebu. Mungu hajui kama kuna Galilaya, hajui kama kuna Yerusalemu, hajui kama kuna dhehebu lipo Kariakoo. Anajua kitu kimoja tu. He is after your heart only. Kanisa liko ndani yako na mkuu wa kanisa aliyeko ndani yako ni Roho Mtakatifu. Hajui kwa habari ya madhehebu. Put this in your heart. Moyo wako umeelekea nini? Moyo wako unamwamini nani? Huko mahali hapa unasubiria vitu vitokee nyumbani kwako, unasubiria miujiza, unasubiria ushuhuda, ukitoka mwingine ushuhudie tena, ukitoka mwingine ushuhudie tena. Uko hapa unatafuta nini? Mtakeni Mungu. Anasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Done. Check your heart. Kila mtu kuna changamoto ilimleta hapa. Je, bado uko kwenye ile changamoto uliyoshikilia au umeshavuka kiwango cha kufika mahali na kukaa na kutulia ukasema namtafuta Mungu? Kwa sababu ndani ya Yesu Kristo kuna amani, kuna furaha, kuna upendo, kuna magari, kuna majumba. Anahitaji tu mahusiano na moyo wako. Done. Akatufundisha baba yetu wa kiroho, anasema simple, akatupa simple formula. Akasema unatakiwa kufanya, penda anachokipenda Mungu, halafu chukia anachokichukia. Done. Yeah. Hallelujah. Kwa hiyo tunajua, tunaona kama tunampenda Mungu, lakini macho yetu yanaangalia maendeleo yetu yanaonekana kwa damu na macho na damu na nyama. Mbona bado nipo kwenye nyumba ya kupanga? Bado mwanangu hajapata kazi. Mbona bado pale ni watu wachache wanaopigaga simu za huduma na kutaka kuombewa kwamba yani naomba tu maombi ili kwamba nipate kiu ya kusoma neno la Mungu. Kila nikisoma neno la Mungu nasinzia. Ni unaweza kupata wawili ndani ya mwaka mzima. Kila mtu anataka kuombewa, naomba kupona ugonjwa wangu. Kila mtu anataka kuombewa, nina vyeti nimeitwa interview. Kila mtu anataka kuombewa, na mama yangu ni mgonjwa. Kila mtu, ni kweli, kwa sababu hicho ni chakula cha watoto. Lakini Mungu anatafuta mahusiano jamani. Ndio maana Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, si kwa habari ya kuabudu Yerusalemu wala katika mlima ule. Anasema saa inakuja na sasa ipo ya kwamba waabudu halisi ambao Mungu anawatafuta, wanatamani, wanaonyesha shauku ya kumtafuta Mungu na kuabudu katika roho na kweli. Weka pembeni sina kazi. Weka pembeni watoto wanasumbua. If you have Christ, hao watoto watakaa sawa sawa. Akijaa ndani yako, huyo mke atakaa sawa sawa. Akijaa ndani yako, huyo mume atakaa sawa sawa. Akijaa ndani yako, watoto watakaa sawa sawa kwenye masomo yao. Weka pembeni. Yesu akafika mahali akamwambia, na chakula ni nini? Na mavazi ya nini kuyahangaikia? What is the reason behind you following Jehovah word? Faith ni kwa habari ya kumwamini Mungu katika ukuu wake, to trust him. Sio kuamini katika vitu anavyokupa kila siku. Just to trust him. Pastor Janet, njoo. Hallelujah. Nimempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Walipotangaza nikasema niko tayari kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaamua kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kwa Kristo anatakiwa kutangulia. Anatakiwa kutangulia, tembea. Mimi nafuata. Nimemshika Kristo namna hii. Anatakiwa kutangulia, mimi namfuata namna hii. Haya ndio mahusiano. Haleluya. Haya ndio mahusiano. Haya ndio mahusiano. Natakiwa nimwangalie tu Kristo. Natakiwa nimwangalie tu Kristo namna hii. Nimemshika Kristo, simwachii Kristo. Kelele zinazidi, lakini nimemshika Kristo. Kelele zinazidi na yeye amenyamaza kimya, aone kwamba huyu ananifuata kweli. Kelele zinazidi, bado nimemshika Kristo. Ndio yule mwanamke akapiga kelele, akasema mwanangu anataka kufa. Wanasema usimsumbue mwalimu. Anasema sikubali. Mwanangu anataka kufa. Mwanangu anataka kufa. Anaambiwa kwamba asiwezi kuchukua chakula cha watoto na kukutupia wewe mbwa. Hapana, naweza, niko tayari kula makombo. Hata watoto wanabakisha chakula, makombo ya watoto ni tayari.
Nyuma. Kelele haziwezi kurudisha nyuma. Bado nimemshikilia Kristo namna hii. Na nitafika anapotaka nifike. Sitafika nilipotaka mimi nifike. Nitafika anapotaka nifike. Kama shauku yangu mwanzoni ilikuwa ni kuelekea kwenye spika, lakini huyu anaendelea, anaelekea huku, niko tayari kumfuata. Nilikuwa nataka kuwa mkulima, nataka kuwa mkurugenzi, lakini anakuambia mwanangu, wewe kazi yako utashona tu nguo za watoto wa yatima, utashona nguo za wajane. Niko tayari kuelekea huku. Na ufahamu wangu unaona hakuna future, lakini kwa sababu nimeambiwa kumshikilia tu, sikati tamaa pamoja na kelele. Akisema mwanangu, wewe kazi yako nimekupa hii kazi, kazi yako utahudumia huduma tu. Yeyote anayekuja namleta kwako, utawezesha zile huduma za operate, utaendelea kukaa hapo, nipo tayari kumfuata. I don't know my life. He knows my life. He knows my destination. Hallelujah. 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 Lakini wengi wetu tunatembea na Kristo, tumemkubali. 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 Ikifika mahali sasa nataka kazi, tuko namna hii. Ametulia. Ametulia, anaangalia kweli kije nitaendelea nitamhusisha mambo yangu. Nimemfuata Yesu, lakini kwa habari ya kumhusisha mambo yangu najua Yesu atanichelewesha. Kwa natafuta kazi ama naenda kufanya kitu fulani simuhusishi. Kuna sauti ya upole inaniambia, hata ninongoneza tu hawezi kuniacha hivi hivi. Atakwambia my daughter Neema, huko unakokwenda sipo kabisa. Lakini kwa sababu kuna kelele za watu, anakuambia huu mradi alifanya fulani akafanikiwa, akafanya akafanikiwa. Hebu angalia mabilionea wote dunia nzima walianza na hii kazi. Hebu angalia kuna kelele zinakwambia, kelele zinakuwa nyingi za adui, kelele kelele kelele. Ukitulia anakuambia my daughter Neema, where what you want to do is not my plan. Bwana Yesu asifiwe. Kelele zikizidi, namwacha Kristo, naanza safari yangu nyingine. Alitaka tuelekee kule, naelekea huko. Obviously, nikifika kwenye kizingiti, hakuna kuondoa hichi kizingiti nipite. Ni kizingiti kimesimama pale. I will cry there. Nothing will move. Nothing will move. Kwa sababu nilimkubali Kristo, lakini sikumhusisha kwenye mambo yangu. Wakati mwingi tunapokuwa sasa tunaanguka, ndio tunakumbuka, he, tulimwacha Yesu, narudi kanisani. Daddy naomba unisaidie. Daddy naomba unisaidie. Daddy naomba unisaidie. Unaanza na Kristo. Umepoteza miaka 10, umepoteza miaka 5, umeenda huku na huku umehangaika. Badala yake sasa ukiambiwa rudi kwa Yesu, anaanza upya. Lazima utaanza upya tu. Hold your faith. He's a good friend. Anajua mwisho wako. Anajua kila sababu ya unachokipitia. Hold your faith. No matter what happens, hold your faith. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba kuna mmoja ameinuliwa imani yake leo in the mighty name of Jesus. Hold your faith. Involve him in your matters. Anatakiwa mtu wa kwanza wa kumshirikisha ni huyu. Baba, nifanye hivi? No. Yes. Daudi anauliza kwa Mungu, je, tukienda tutawapata maadui? Anaambiwa nenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakifika hapa, je, tutashinda vita? Anaambiwa tutashinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda, nenda. Na alama zao mpaka sasa zimekuwa ni rekodi. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa watu wa kuaminika. Ndio tunajifunza sasa kupitia kwao. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. So unapompokea, involve him in your matters. Involve him in your matters. Inapokuja aibu kwenye nyumba yako, imetokea aibu namna hii, mwambie Jehovah Word, this is the shame. Kuna aibu imetokea nyumbani kwangu. I bring it to you. Na ileta aibu mikononi mwako. Kaa kwenye imani. Kaa kwenye imani. Kaa kwenye imani. Kuna matokeo makuu kuliko kelele unazosikia. Mungu akubariki sana. Hallelujah. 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 He's a greater God. He's a greater God. He's a greater God. He's a living God. He's a faithful God. He's a great God. He's a great God. He is mighty to save. He is mighty to create. He is mighty to create. Kila siku anaumba, kila siku anaumba, kila siku anaumba. As you pray and put your faith there, kila siku anaumba. Kama ni kikombe kinasafishwa ndani yake, kila siku kinakuwa safi, kila siku kinakuwa safi. Kikombe hakiwezi kuwa safi ndani kwa siku moja.
Put your faith, put your faith, have a consistent faith. Akaambiwa nyie Mafarisayo mnaangalia mnasafisha kikombe kwa nje, lakini ndani yake ni chafu. Lakini na kusafishika kwake ndani ni hatua kwa hatua. You just need to believe ya kwamba unapokaa kwenye imani kila siku kuna mabadiliko yanatokea. Kwa sababu kama unapanda mti halafu ule mti unaota kila siku, sembuse wewe mtoto wa Mungu. Kipo kitu kinatokea kila siku. Haijalishi una fedha, haijalishi nini kinatokea nje, una imani na Mungu unayemwabudu, una uhakika na Mungu uliyembeba, and that is Jehovah Word. Na kwenye maombi yako mtaje Jehovah Word kila siku. God of my father, Prophet Sanga, Jehovah Word, I come unto you. You must be specific to the God. Ndio wale wanasema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Sasa tuna Jehovah Word. Naomba sana unapoanza maombi yako, hii ni siri nakupa, na unapoanza kwa introduction na namna ile, unasikia kabisa mbingu iko karibu. Lazima uwe specific. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, Jehovah Word, yes my daughter, he'll be whispering to you. Hallelujah. Atakunong'oneza, here I am, here I am, here I am, here I am. Ile sauti tu inakutia nguvu ya kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, Jehovah Word, yes my daughter, here I am, here I am, here I am. Kuna siku nilisikia sauti baada ya kuomba kwa muda mrefu, mwishoni kabisa nikasikia you are my friend. Nilitaka kulipuka. Unajua sauti ya Roho Mtakatifu huwa inahuisha kitu ndani, hata kama neno ni moja tu, nilisikia kama kupasuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiangalia, kwa kujiangalia mimi sina vigezo, lakini amesema kama mimi ni rafiki yake, maana yake pamoja na dhambi zangu na maovu yangu na makosa yangu na ujinga wangu wote, mimi ni rafiki yake. Haleluya. Akasema nawaita ninyi rafiki, siwaiti tena watumwa. Haleluya. Haleluya. Hata kunong'oneza, you are my friend. You are my friend. Kuna shida kwenye ndoa, anakuambia you are my friend. Una shida upate kazi, anakuambia you are my friend. Una shida, una ugonjwa kwenye mwili wako, you are my friend. Bwana Yesu asifiwe. You are my friend. Sina vigezo, but you are my friend. He will whisper into you, kwa sababu umekuwa specific. The same God anayefanya kazi kwa babako atafanya kazi na kwako. I repeat again, kama uelewi Biblia, hebu mfanye babako akiwa kwa Biblia. I am telling you, you will change. Kwa sababu kwake hakuna ubaguzi. Kwake hakuna ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nani ana furaha? Punga mkono namna hii. Haleluya. Hebu punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Na usione aibu kuambia watu nyumbani kwako, hata jamaa zako. Yule mwanamke Msamaria hakuona aibu hata kidogo. Alisema hebu twendeni wanawake na ndoo zenu. Wengine walikuwa wakielekea kisimani, anasema hebu twendeni, msichelewe. Njooni mumwangalie mtu na muone mtu kwa habari alioniambia mambo yangu yote. Yamkini huyu ndiye Kristo. Yamkini huyu ndiye Kristo. Yamkini huyu ndiye Kristo. Yamkini huyu ndiye Kristo. Hallelujah. Come and see Jehovah Word. This is the greater God. Come and see Jehovah Word. This is the greater God. Usione aibu. Hata kama baba atachukua brochure zako, atachana zile brochure, akiona kitabu chako atachana, unamwambia I love you so much. Come and see Jehovah Word. I love you so much. Come and see Jehovah Word. Anasema kwa matendo yenu mema, anasema watajifunza kwa matendo yenu mema, hata bila lile neno. Hawajafika kanisani, lakini watajifunza kwa matendo yako mema mama. Hallelujah. Your faith has big results than the voices disturbing you in your way. Voices. Kuna sauti gani? Changamoto zina sauti. Changamoto zina sauti. Huna watoto, hiyo sauti itakusumbua kila siku. Sauti. Bwana Yesu asifiwe. Huna kazi, sauti kila siku, sauti. Hold on to your faith in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Funga.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.